Kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imeonyesha wasiwasi wake wa kupoteza uwekezaji mkubwa katika hospitali ya taaluma na tiba kampasi ya Mloganzila ambayo haijaanza kutumika hadi sasa baada ya kukamilika mwishoni mwa mwaka jana kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 200. Beatrice Eric ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa nini sasa tusifike wakati tukatengeneza mikakati ya hiyo hospitali kufanya labda ubia hata tukawapa asilimia 60 basi tukachukua 40? Kwa sababu sasa tuna majengo haya ya Mloganzila na tuna majengo ya Benjamin. Benjamin ile hata milango yake haifunguki sasa.
Hali hiyo imejitokeza baada ya kamati hiyo kutembelea hospitali hiyo iliyo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Kibamba Mloganzila, ambapo haikuridhishwa na maelezo ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Ephata Kaaya, kuwa imeshindwa kufanya kazi kutokana na kukosekana kwa fedha za uendeshaji kiasi cha shilingi bilioni 14.5, huku kukiwa tayari kuna watumishi 381 kati ya 998 wanaohitajika na vifaa tiba vikiwa vimekamilika kwa asilimia 95.
Kwa idadi ya watu tulionao sasa hivi, kwa zile prioritized units ambazo tunataka zianze mwanzoni, watatosha.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wamehoji tarehe kamili ya kuanza kutumika kwa hospitali hiyo na ni lini serikali itatoa fedha zinazohitajika ili kunusuru kupotea kwa uwekezaji huo mkubwa. Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ameahidi serikali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 5 Aprili mwaka huu.
Ujenzi umekamilika 2016. Mlijua kwamba tutajenga hospitali na itakamilika. Hospitali itahitaji watumishi zaidi ya 900 kwa ajili ya kuendesha hospitali. Leo mnatuambia hospitali tunaanza kuifungua kwa awamu.
Bado tuna upungufu wa watumishi au wataalamu 447. Hii ni aibu kubwa sana. Wakati nchi hii madaktari wanapelekwa Kenya, tunashindwa kutengeneza nyumbani kwetu.
Lakini nadhani angalau kwa hili naombeni muishawishi serikali ikubali. Yes, itakuwa ni teaching hospital, lakini iwe hospitali ambayo wale wenye kipato cha juu waje. Na bahati nzuri siku hizi kuna bima.
Hivyo basi hata hii idadi ya wafanyakazi ambayo tumeleta imetokana na chuo kuishauri serikali kwamba hawa ndio ambao tunahitaji kwa kuanzia. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo sintofahamu, basi iwepo tu andiko ambalo kila mmoja wetu atakuwa analirejea.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.